Na Abu Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulallah, hakika mtume wa Allah, suila an saumi yaumi lithnain, mtume siku moja aliulizwa, kwa nini ya Rasulallah unapenda kufunga siku ya Jumatatu? Kila Jumatatu unafunga, kwa nini? Mnanisikia vizuri Waislamu? Kwa nini? Mtume akasema, dhalika, hiyo siku ya Jumatatu unayoniuliza kwa nini napenda kuifunga, yaumun wulidtu fihi, ndio siku niliyozaliwa mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yaumun bu'ithtu, na ndio siku niliyoteremshiwa Quran, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, au unzila alayya fi, ndio siku ambayo niliyopewa utume au niliyoteremshiwa Quran. Rawahu Muslim fi kitabi siyam, babu istihbabu siyam thalathat ayyam min kulli shahr, hadithi ya 1162 katika Sahih Muslim. Kwa ina maana mtume aliulizwa kwa nini? Kwa ina maana unapokuwa unafunga Ijumaa tatu ujue unaadhimisha, unasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na unasherehekea kuteremshwa Quran na kuteremshwa Uislamu. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi inayofuatia, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira an Rasulillah, kutoka kwa Mtume, qal, Mtume anasema, nisikilizeni vizuri Waislamu, tu'radhu al-a'malu yawma al-ithnaini wal-khamis, matendo ya wanadamu yanapelekwa na malaika kwa Mwenyezi Mungu siku ya Jumatatu na Alhamis, kesho, si leo Jumatano? Kwa hiyo matendo yetu, umenisikia mwamba, matendo yetu kesho Alhamis yanapelekwa saa 4 asubuhi, mchana, kisha sema Mtume yanapelekwa siku ya Jumatatu na Alhamis, si leo Jumatano, si ndio? Jana Jumanne yamepelekwa juzi, sasa yamechukuliwa ya Jumatatu jioni na jana Jumanne na leo Jumatano, wanasubiri wapeleke ripoti kesho. Mnanisikia vizuri? Sasa Mtume akasema, fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saimun, mimi ninapenda matendo yangu yapelekwe kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nimefunga. Rawahu Tirmidhi qala hadithun hasanun wa rawahu Muslim bighairi dhikri as-sawm wa rawahu Muslim fi kitab al-birri babu nahi anil fahsha'i wat tahajur hadithi 2565. Ndugu zangu, tujifundishe, tujizoweshe. Hii ni siku ya Alhamis. Hii siku ya Alhamis ndugu zangu ndio siku ambayo kesho Jumatatu na Alhamis, katika riwaya nyingine Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, tu'rad a'malu al-ibad, huwa inakabidhiwa matendo ya wanadamu siku ya Jumatatu na Alhamis. Fayaghfiru Allah, Mwenyezi Mungu huwasamehe watu, likulli mri'in, kila mtu yanapelekwa mafaili anawafutia madhambi siku ya Jumatatu na Alhamis kesho. Alladhi la yushriku bi shay'a, anafutiwa mtu ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, hamshirikishi, anafutiwa madhambi. Huyo anafutiwa madhambi ambaye sio mushriki. Lakini kama wewe una tabia ya kumfanyia dawa za mapenzi mkeo, hufutiwi madhambi. Au una kawaida kufanya dawa za mapenzi kwa mumeo, hufutiwi madhambi. Kwa hiyo washirikina wote hawafutiwi madhambi. Wa pili, sikiliza, je, mimi nimo au wewe? Sikiliza vizuri. Watu wa pili, washahna, na watu ambao wana bifu, wana ugomvi, wana chuki, hawasemezani, yanapelekwa mafaili yao. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, Mtume amesema, andhira ila hadhaini, mafaili ya hawa watu wawili, faili hili na faili hili, andhira, yachelewesheni, yawekeni kwanza, hata yastaliha, mpaka watakapopatana. Yanarudishwa tena. Mungu anakariri mara mbili, riwaya nyingine mara tatu, andhira ila hadhain hatta yastaliha, andhira ila hadhain hatta yastaliha, yachelewesheni mafaili haya mawili mpaka watakapopatana, yachelewesheni mafaili haya mawili mpaka yatakapopatana.
Husemi na mama, husemi na ndugu yako, husemi na ami yako, huzungumzi na halo yako, huzungumzi na dada yako, eh? Shemeji zangu wa Tanga wanasema huzungumzi na odo wako, odo mama mdogo, huzungumzi na odo, eh? Huzungumzi na hababa, eh? Huzungumzi na yumma, eh? Yuba, huzungumzi naye. Sasa hawa watu mafaili Mungu anasema yaweke pembeni. Sasa watu wenyewe mafaili haya yanawekwa pembeni, mtu anambia wewe umenikosea, mimi kukusamehe wewe labda nywele ziote hapa. Sasa hapa nywele zinaota eti jamani, maana yake ni kwamba anakusamehe, hakusamehe huyu, hakusamehe. Kwa hiyo kesho jamani, leo Jumaa ngapi leo? Jumatano. Kesho Alhamis tumalizane angalau kwa kumtumia message, assalamu alaikum, hali yako ndugu yangu, au hali yako dadangu, shangazi yangu, odo wangu, halo yangu, ami yangu, au shemeji yangu, rafiki yangu, mfanyakazi mwenzangu, mimi ni fulani bana, samahani, naomba unisamehe, nimekukosea sana sana, ukweli nimekukosea, naomba unisamehe fi dunya wal akhirah, lakini wallahi mimi Allah ni shahidi, mimi nimekusamehe hata kama hujanikosea, mimi nimekusamehe. Kesho Alhamis asubuhi mapema. Na kuna watu wengine anaweza kukujibu matusi, kwenda kule ibilisi mkubwa wewe, kwenda kule shenzi, anaweza akatoa maneno machafu, usimjibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kati ya watu wanaoombana radhi, yule atakayeombwa radhi akakataa, basi dhambi za huyu anapewa huyu aliyekataa. Sasa tupange ndugu zangu, tuingie katika mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa nafsi zetu zipo safi, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, jambo lingine, je, katika malengo yako, hal min ahdafika an tajlisa au an taquda ba'da kulli salati alfajr hatta tartafi'a ash-shams wa anta tadhkuru Allah, taqra'u al-Quran, tusabbihu Allah, tusalli ala an-nabi, tastaghfir. Je, katika malengo yako uliyoyapanga, je, umepanga kwamba wakati wa Ramadhan unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu baada ya sala ya alfajiri, unaweza ukakaa msikitini ukaleta uradi mpaka jua litakapochomoza? Unaweza ukafanya hivyo? Haya ni mambo ambayo ndugu zangu tunatakiwa tuyaangalie na tuyafanyie kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha sisi Waislamu. Mtume alipokuwa baada ya kusali alikuwa anakaa katika sehemu aliyosalia. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyotufundisha katika hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali alikuwa anakaa pahala pale pale aliposwalia, au tarabba, ama alikuwa anakaa mkao wa Kiarabu kama wanavyosema, anakaa mkao wa Kiarabu mpaka jua linachomoza, mpaka jua linachomoza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sikilizeni ya hadithi ndugu zangu, man qaada fi musallahu, atakaye kaa pale pale aliposalia salatul fajr, hina yansarifu, pale atakapomaliza min salati subhi, kuisali sala ya subhi, hatta yusabbiha rak'atai duha, mpaka akaleta rakaa mbili za duha, la yaqulu illa khaira, hakuna anachozungumza pale isipokuwa ni mambo mema, Ima anamtaja Allah, ama analeta istighfar, ama anasoma Quran, ama anamswalia Mtume. Ghufira lahu khatayahu, anafutiwa madhambi yake. Wa in kanat akthara min zabadil bahri, hata kama yale madhambi yatakuwa ni mengi kuliko povu la bahari. Rawahu Abu Daud Sijistani fi sunanihi babu salati duha, hadithi ya 1287. Madhambi anayofutiwa hapa ndugu zangu ni yale madhambi madogo madogo, lakini madhambi makubwa hafutii, kwa sababu madhambi makubwa yanataka toba. Kwa mfano, umemtukana mtu, ni katika madhambi makubwa. Umemtukana mtu, mama wa mtu. Waislamu wenzangu, niwakumbushe madereva wa bodaboda, madereva wa daladala, madereva wa fikiri kuu, madereva barabarani, akina mama wa ukoo wao, wafanyabiashara, tunatukana sana mama zetu. Mama kwa siku anatukanwa zaidi ya mara 99. Mama tena tusi zito, halifai kutaja. Eti anayeongoza kwa kutajwa sana, kutukanwa sana ni nani? Wameyasikia kwa wasanii, lakini limekuwa ni tusi. Hivi ndugu zangu, mnajua ukimwambia mtu kuda deki ni tusi? Alafu deki, deki ni nini? Kuda ni nini? Na deki ni nini? Eti mmenielewa vizuri hapo? Si tusi? Na siku nyingine mtu analizungumza kwa utani, kuda deki utanijua mimi. Na siku nyingine mtu anashangilia kuda deki. Haya ni matusi. Tuache matusi. Matusi yanaharibu somo. Tusi linakunyima hadhi. Wengine wanatukana matusi ya ndani ya nguo ya ndani. Ni hatari ndugu zangu, ni hatari. Sasa haya hufutiwi madhambi kwa kuleta uradi huu au baada ya alfajiri umekaa pale. Hapana. Na kuna wengine mpaka wanachukizana msikitini, sehemu ya kutawadhia, wanatukana na matusi mabaya. Tuache matusi ndugu zangu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume aliwaambia masahaba, mnamjua mtu anayemtukana babake na mamake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, hivi inawezekana mtu ukamtukana baba yako ukamtukana mama yako? Mtume akamwambia, naam, unamtukana baba wa mtu naye baba yako anatukanwa. Unamtukana mama wa mtu naye uliyomtukania mama yake anafanya nini? Anamtukana mama yako. Hivi ukimtukania mtu mama yake naye anafanya nini? Anamtukana mama yako. Aliyemtukana mama yako pale ni nani? Ni wewe. Sijui tumeelewana vizuri? Wewe ndio umemtukana. Na kumtukana mama baba ni dhambi nzito ambayo toba yake ni kwenda kumwambia mama, baba, samahani, leo nimekutukana, nimekorofishana na mtu, wallahi nikawa nimekutukana. Umemtukana vipi? Mimi nimemtukania mama yake, baba yake, naye akakutukana wewe, unapata dhambi. Sasa hii ni hatari ndugu zangu, ni hatari, ni hatari kubwa sana. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukueni hiyo hadithi ndugu zangu. Mtume anasema, Hasan ibn Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah anasema, man salla alghadata, Muislam atakayesali sala ya alfajiri, ni mwanamume au mwanamke, thumma dhakara Allah azza wa jalla, akabakia pale katika msala anamtaja Allah hatta tatlu ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Yani baada ya alfajiri. Hata kama kwa mfano, chukua kama msikiti wa Makonde sawa, chukua kama msikiti wa Makonde, chukua kama msikiti ule wa pale Idrisa, chukua kama msikiti wa ama msikiti hapa, msikiti wa Makonde, hata kama watafunga, lakini sehemu si iko wazi.
Sawa, wanafunga msikiti ni haki yao, kwa sababu wanataka wafanye usafi na kwa usalama wa msikiti. Maanake watu watuaminiani misikitini siku zote huwa wanasema jamani, masahaba hawapo, washakufa, kuweni makini na mizigo yenu, mabegi yenu, masahaba hawapo. Siku moja nilikuwa na swali msikiti mmoja Maghrib Kariakoo, tuko rukuu, jamaa anapigwa kelele, mwizi! Kumbe jamaa kuna mabegi, si watu wanakuja na mabegi kwa sababu wapo katika mizunguko ya maisha. Begi kama hilo hapo, jamaa kaliweka hapo, yeye nadhani mle msikitini kuna maswahaba na matabi. Jamaa anasubiri, tunakwenda rukuu, chwa, Allahu akbar, jamaa akapiga nalo rukuu, tunakuja sami Allah itidali, naye akaondoka nalo. Sasa kumbe kuna watu msikitini ndio wanaingia, wanamuona anatoka na begi, wakamuuliza wewe mbona unatoka na begi, wenzako wanaswali vipi? Mwizi! Allahu akbar. Jamaa akaona hao jamaa watanipeleka akhera mapema, begi akaliacha hapo, akalala winga. Maanake alikimbia kama amefungiwa generator vile, maanake alijua kwamba hao jamaa sasa hivi wananipeleka Kisutu, akaachia huyo. Sasa siku zote huwa tunasema jamani, ukiingia na viatu vyako, midhali una mfuko, viweke, swali navyo. Begi lako kama hilo, swali nalo, usiamini. Sawa. Ama umeswali nyuma hiyo nguzo, basi lile begi litakuwa limeegemea kwenye nguzo, unaliona. Akigusa mtu tu unaacha kuswali, unaye utaswali baadaye. Au mnasemaje? Mnazipiga afu baadaye utakwenda kutawadha baadaye, alafu lakini na kuna jamaa watakuja kukusaidia wakati wana mdundo, wewe unakwenda kutawadha, unaswali. Mmenielewa Islam? Misikitini maswahaba hawapo, mpaka nje maswahaba hawapo. Tuwe makini na vitu vyetu, tuwe makini na vitu vyetu. Na ukitaka kujua kama mwizi amelaaniwa, unakwenda kuiba koki chooni. Ibilisi hajawahi kuiba chooni, wewe unaiba. Ibilisi mwenyewe hajawahi kuiba chooni, wewe unaiba chooni, tena kwenye harufu mbaya unaiba. Laana kubwa sana hii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu ambaye akabakia pale hata tatlua shams, mpaka jua likachomoza, thumma salla rak'ataini, au akasali raka mbili au arba'a rakaat, lam tamassa jildahu an-nar, moto ngozi yake mwili wake hautoguswa na moto. Rawahu al-Baihaqi fi Shu'b al-Iman, hadithi ya 420. Kwa kina mama hii nyepesi sana, akina mama pale pale alipo, na anaweza akatoa maelekezo kwa wanaye pale, ama ana binti yake ya kazi, na binti naye akishakuwa ameshamzoea mama yake, basi anajua saizi mama yupo kwenye mswala. Yani umeshaswala alfajiri, akina mama mna neema kubwa sana, akina mama wa Kiislamu, hii mnayo nyinyi. Umeshaswali alfajiri pale, baada ya kuswali alfajiri unabakia unamtaja Allah, una uradi wako wote uliosikia kwa shekhe yoyote, ama unasoma Qur'an, ama unaita istighfar mpaka jua linachomoza huko pale pale, kisha unapiga rakaa mbili au rakaa nne, mwili wako hautoguswa na moto. Allah awajalie akina mama waifanye ibada hii. Hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, Anas bin Malik anasema qala Rasulullah, amesema Mtume, man salla alfajra fi jama'atin, atakayesali salatu alfajiri jamaa, sisi wanaume na kuna baadhi ya kina mama wapo jirani na misikiti, atakayesali alfajiri jamaa, chukua hiyo hiyo, mmechukua hamjachukua? Imeenda hiyo. Mtume anasema man salla alfajra fi jama'atin, Muislamu atakayesali swala ya alfajiri jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, akabakia pale aliposwalia salatu alfajiri baada ya kutoa salamu anamtaja Allah hatta tatlu'a ash-shams, mpaka jua likachomoza. Thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, analipwa thawabu za zile rakaa mbili kama mtu aliyekwenda kuhiji na kufanya umra. Mtume akasema tama tama tama, yani hija na umra zilizotimia, hija na umra zilizotimia, hija na umra zilizotimia. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun gharib. Babu ma dhukira mimma yustahabbu min aljulus, hadithi 5460. Ndugu zangu, wallahi wale ambao mnaokaa jirani na misikiti, Wallahi, hanian lakum, hongereni, hongereni wale ambao mnaokaa jirani na misikiti. Chukua ya maapartments, kuna nyumba za chini hizi hapa, unakaa jirani na msikiti, fadhila hizi zinakupitaje? Unakaa jirani na msikiti, uko Mbagala, uko Kilungule, uko Kisewe, upo uko Mbagala, sijui wapi, eh? Sijui upo Kigamboni, upo Cheka, sijui uko wapi, upo popote duniani, msikiti huu hapa, nyumba hii hapa, unapitwa na alfajiri na fadhila hizi. We nyumba hii hapa ama nyumba ile pale au mtaa wa pili, yani una uwezo, ina maana hata kama unafunga msikiti unakaa zako hapo pembeni, unaleta uradi. Na mimi niwaambie ndugu zangu, ukimwona Muislamu mwenzako wakati wa alfajiri unamjua yuko nje ya msikiti, mwache. Kama unaweza kumtolea salamu, tolee salamu tu, salamu alaikum wa alaikum salam, anaendelea na nyiradi zake, kwa sababu pale anapata fadhila kubwa sana. Riwaya nyingine Mtume akasema, man salla alfajr fi jamaa, man salla alfajra fi jamaa, atakayesali alfajiri jamaa nzima, kaannama qama al-laila kulla, ni kama vile amesimama usiku mzima kusali alfajiri. Tunapitwa na fadhila hizi ndugu zangu, wale ambao mnaokaa karibu na misikiti, na kupeni hongereni zenu, hongereni. Hiyo ni thawabu, na kupeni zawadi hiyo, na kupeni zawadi, na kupeni ni zawadi, chukueni hiyo. Ndio jana nilikuwa katika msikiti wa Mwenye Mkuu, nikawa nasema amewahi kunitamkia mtu mmoja, mtu mzima hapa Kariakoo, tumekutana katika msikiti, ana nyumba yake, ambia Sheikh Rusaganya, wallahi yani natamani nikae karibu na msikiti, nakaa mbali na swala mbili nakosa jamaa. Nikamwambia swala gani? Sema swala ya alfajiri na isha, nakaa mbali. Na unajua miji mingine hii, pamoja na kuwa Tanzania tuna amani, kuna wasela Afrika Kusini, kuna wale wakabaji wanaitwa wasela vinyesi. Cape Town huko, Cape Town kuna wale wakabaji wale mtaani wanaitwa wasela vinyesi. Wewe ukitaka kujua wasela vinyesi ni wepi, nenda Cape Town, afu ujifanye mjanja uone watakavyokukaba. Maanake size Afrika Kusini size jioni hii humkuti mtu barabarani kutembea namna hii. Watu wameweka biashara namna hii namna hii. Unakutana na chips zinauzwa Kariakoo mpaka alfajiri. Kweli si kweli? Pale Magomeni chips zinauzwa, yani unakwenda alfajiri. Mimi sinaona ninapokwenda alfajiri, na kama nakotoka ni mbali, yani ndio wanaosha vyombo. Hii ni neema ya amani tunayo Tanzania, ni neema ya amani. Hii ni neema nzuri sana, yani ninaizungumza kifua mbele, sijaambiwa na mtu, alishasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo Umoja wa Mataifa haupo duniani. Umoja wa Mataifa umeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. Katika mji wa San Francisco ni mji ambao ulikuwa na mashoga wengi, mapapai wengi. Sasa Rasulullah alishazungumza hayo, Mtume alishazungumza kuhusu amani, neema ya amani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka amani pale alipoamka, anapoishi pana amani, muafan fi jasadihi, ana afya angalau kidogo mwilini mwake, indahu qutu yaumihi, anacho chakula siku ile angalau. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama amepewa utajiri wa dunia nzima. Ukiamka pale ulipo pana amani, pana amani. Na hii ni neema ambayo sisi wa Tanzania tunayo, sisi wa Tanzania tunayo. Allah ametupa neema hii.
Allah subhanahu wa ta'ala ametupa na ametujalia. Sasa ndugu zangu, hii ni neema ya amani ambayo mimi ninaizungumza kifua mbele kwa sababu ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ipo, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtu anakuwa ameamka pale alipo pana amani, pana amani, pana utulivu. Na hii ni neema tulionayo wa Tanzania, ni neema tulionayo wa Tanzania, Allah ametupa. Mimi ninazungumza hii kifua mbele, najivunia neema hii. Kuna wenzetu Afrika, ndio nchi pekee Afrika bado haijapata mtetereko wa kukimbia watu nchi yao. Kweli si kweli? Sawa, mtu anaweza akasema Rusaganya huyo, oh, sijui kishakutana tayari kishapewa mzigo. Hata ibilisi mwenyewe ukimuuliza atakwambia hajapewa hata jelo, hata jelo hajapewa. Hii ni hadithi ya Mtume. Sasa kama mitume waliyazungumza haya wakaonekana mabaya, mimi nitaonekana mwema? Si nitasingiziwa tu. Mtume aliambiwa kohani, wakati sio kohani. Mtume aliambiwa sahir, mchawi, mwanga, si mchawi. Mtume aliambiwa shair, mzee wa kupiga mistari. Mtume aliambiwa abtar, mgumba, wakati Mtume alikuwa na watoto saba, watoto saba. Kwa Bibi Khadija watoto sita, kwa Mama Maria Qibtiya mtoto mmoja Ibrahim radhiyallahu anhum. Lakini bado alisingiziwa maneno yasiyokuwa yake, kisa tu alikuwa anawaeleza ukweli ulivyo. Kwa hiyo hata na mimi nikiambiwa kwamba kapewa mzigo, sawa, mzigo wenyewe ni upi? Takataka za manispaa. Kapewa jelo, sawa. Kapewa chapati, sawa mwanangu. Kapewa nini, we poa tu mwanangu. Lakini huu ndio ukweli, ni hadithi ya Mtume. Amani, neema ya amani. Tena mimi ninasisitiza, tunakwenda kwenye uchaguzi, naomba viongozi wa nchi waniangalie na viongozi wa siasa, vyama vya upinzani, naomba mniangalie, mind mkimaindi mpaka mfe, mchukie, mle sumu. Nasema hivi, nasema, natoa kauli yangu from my heart. In Arabic we say min samimi galbi. Akitokea mwanasiasa yoyote kwenye kampeni akakwambia hatukubali, hamna demokrasia, hii serikali tutapambana nayo tu, mwambie nenda we na mkeo, mimi sitoki mwanangu. Wanaume, wanaume, wanaume wabongo, mmenielewa? Mwambie nenda we na shosti wako, mimi sitoki. Na hii nawaambia kabisa wanasiasa waichukue hii, warushieni, afu watakuja kumtafuta mimi Rusaganya. Lakini my friend, welcome, take care. Kama unakuja kwa shari, take care. Sio mkwala, sio mkwala. Ukija kwa shari, shari ipo. Ukija kwa kheri, kheri ipo. Lakini sitaki kujadili kwa nini ulizungumza kwamba demokrasia. Please, I don't like this. Ma abgha. Lakini nazungumza amani. Chukua mfano, mwangalie kama yule mama anachoma vitumbua pale, si ndio? Mpaka ametoka pale anachoma vitumbua, yule anauza korosho, si maisha magumu? Sasa yule alikuwa na amani na utulivu, anauza vitumbua vyake na huku anachati. Leo amekimbia, amesimama kwenye foleni, anagawiwa mkate mmoja. Wewe ulioanzisha chuki, chuki kwa wananchi, ushakwenda Ulaya unabebwa. Si ndio kawaida zao wanasiasa? Si wanakimbilia Ulaya? Wakienda kule wanalishwa au walishwi? Wanalishwa mpaka nguo za ndani wananunuliwa, alafu alete ubwege hapa. Hakuna kitu kama hicho. Tunataka amani, tunataka amani. Hii nazungumza from my heart. Hapo mfukoni mimi ukizungumza mimi na buku tano tu ndio nilionazo, sawa, ndio. Alafu nimekunywa chai ya rangi pale, sawa, yani mpaka saizi chai ya rangi na andazi tu nimekula, sina shida, sawa. Afya ninayo, Allah amenipa, sawa. Alafu neema ipo Tanzania ya amani. Kwa nini sitetee neema hii? My friend, vyovyote vile uwavyo, ukija kunigusa kwamba kwa nini unazungumza maneno haya, tutafikishana pabaya.
Lakini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mtume alishazungumza amani kabla ya hawa wanasiasa. Unajua wanasiasa wanafanana na nini? Mtu yote wakija wao ni kama mawakala, wanatoa tu. Wanasiasa, iangalieni Sudani, iangalieni Libya, iangalieni Iraki, iangalieni Sudani waliosababisha, iangalieni demokrasia ya Kongo. Tatizo ni nini? Si wanasiasa. Yaani wanasiasa wamekaa kama vile poa, dada poa, mtu yote wanampa tu, mtu yote wanampa tu. Hiyo ndio lugha ameitumia, mtu yote wanampa tu, poa tu, chukua, anatoa, huyu kapiga, huyu kapiga, lakini anaangalia maslahi yake, haangalia wenzake. Kwa hiyo ndugu zangu, unabakia unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua mfano, yani mimi na alfajiri kila siku, yani natembea pahala ambapo karibuni mita 700, natembea mita 700 kwenye kiza, lakini unakwenda salama, unarudi salama kwa uwezo wa Allah, na unapita katika vijiwe pahala ambapo wengine wanauza sungura. Kuna sungura, si unamjua sungura eh? Alafu kuna kiwingu. Mwanangu, kiwingu, ukipiga kiwingu, kiwingu kweli kweli, ukitazama namna unaona kama kiwingu vile. Mvua inataka kunyesha, utazani mfuko mweusi, kumbe mtu kishapiga kiwingu. Alafu unakutana na mwana, mwana, naona kama niko South hapa, niko kama Jobegi mwana. Vijana wote wamekuwa mwana. Sasa wewe umeshakuwa mwana, umeharibu maisha yako, then unailaumu serikali kwamba hakuna ajira. Shauri yako mwenyewe, unachezea ujana wako, unachezea life yako, unakunywa pombe. Hii ni hatari, lakini hili nitalizungumza wazi wazi. Lazima tuwe na amani. Ni nchi pekee wallahi, Dar es Salaam. Ndio maana ikaitwa Dar es Salaam, nyumba ya amani. Na Dar es Salaam duniani zimebakia hizi mbili tu. Duniani zilikuwa tatu, moja haipo Iraq wakati wa daula Abbasia, lakini sasa zimebakia mbili tu Dar es Salaam dunia nzima. Kwanza mji mkuu wa Brunei kwa mfalme kule, mji mzuri, mji wa amani, wa utulivu. Mji mkuu wa Brunei unaitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam nyingine iko wapi? Iko Bongo. Hapa hapa aondoke mtu. Dar es Salaam tamu, afu nzuri, raha. Wewe unadhani Dar es Salaam ni kwa sawa sawa na Kigoma? Kwetu Kigoma kweli, lakini inaweza kuwa sawa sawa kule. Mkoani ni mkoani tu, lazima uje na treni hapa. Ukipanda SGR, ukipanda C Express, bado unakuja kwa treni tu. Ndio maana zamani wakati tunatumia treni tunaingia Dar es Salaam, hapa karibu ya kuingia Ilala hapa treni ilipokuwa ikifika karibu na Vingunguti walikuwa wanatuzomea, oh, washamba wameingia, oh, na mkiondoka washamba wameondoka. Siku hizi sijui kama nini, maanake mara ya mwisho kupanda treni mwaka 93, sijapanda tena kwenda Kigoma. Nasikia sasa Dar es Salaam mwaka 1840 Sultani Majid kutoka Mzizima ikaitwa Dar es Salaam, na Dar es Salaam imetajwa katika Quran, lahum Dar es Salaam inda rabbihim. Wewe umesikia imetajwa Iringa au Dodoma au Kigoma au Arusha? Dar es Salaam raha sana. Dar es Salaam nyumba ya amani na utulivu. Na ndio maana ukiwa Dar es Salaam unajimwaga mwaga tu, unajimwaga mwaga tu. Ukiingia Dar es Salaam kutoka majaliwa mpaka uombewe dua. Na ndio maana watu walikimbia baada ya kupigwa kabali za shingoni, pigwa kabali, pigwa kabali, watu wakasepa, wakala miogo, ndizi, vitu gani. Sasa watu wamerudi, jiji liko full. Hii yote ni sababu ya nini? Neema Mungu ametuletea, tuilinde wa Tanzania, na Allah atudumishe na neema hii. Allah atudumishe neema hii. Allah atudumishe neema hii. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu zangu, kuna uradi mmoja nikupeni mwepesi sana.
Huo sio kilinge cha hivi. Maana watu wanasubiri kilinge tu. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi katika Sahih Muslim, anasema man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra au fil yawmi mi'ata marra ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Mtume anasema atakayesema subhanallah wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdihi, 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 subhanallahi wa bihamdihi mara 100. Hebu soma, nataka nisikie kwamba je, mna uwezo. Soma tena tena tena. Ukiusoma uradi huu mara 100, kwa uzoefu wangu mimi, unakuchukua dakika 3-4, unakuwa umemaliza. Unafutiwa madhambi yako, hata kama ni kama povu la bahari la Msasani, unafutiwa, unabakia smart. Sasa unataka nini sasa? Kwa hiyo asubuhi unaweza ukapiga na jioni ukapiga. Kwa hiyo asubuhi umefutiwa na jioni unafutiwa, unakuwa mwepesi. Sawa. Sasa mimi ninachokifanya ni nini? Asubuhi ninaipiga mara 100, namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, alafu nasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soma tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu unausoma mara 100. Uzoefu wangu mimi ni dakika 7. Unausoma mara 100, unafutiwa madhambi 10, unapandishwa, unafutiwa madhambi 10, unaandikiwa mema 10, unapandishwa daraja 10. Kwa ina maana kama uliupiga jana unaongezwa kutoka 10 unakuja kwenye nini? 20. Unatoka kwenye 20 unakwenda wapi? Sawa. Halafu unapata thawabu za mtu ambaye umetoa pesa yako kuwakomboa watumwa wa kizazi cha Ismail. Alafu siku ile wanateremshwa malaika, wanakuwa chini nyuma yako, wanakulinda. Malaika wanakulinda, huwaoni hata ukitembea kimwamba mwamba wala sawa, watembea kama kawaida tu, lakini malaika unao. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiusoma kimya kimya, ukausoma kwa kuimba, unaupiga mara 100, unapata thawabu hizo. Kwa hiyo leo tunaondoka na faida hizo hapo. Ya kwanza, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi mara 100. Unaongeza na hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Sasa mimi ninapotoka nyumbani, hasa wakati wa alfajiri, nikitoka nyumbani mimi kawaida huwa spendi nikienda msikitini alfajiri niende na mtu, kwa sababu kuna nyiradi na kwenda nazo. Mpaka naingia msikitini Nakuwa ninamalizia, maanake mimi alfajiri naswalia msikiti wa Ibadhi pale Kagera. Mimi navuka barabara kutoka huko kama unatoka Popo Bao, sawa. Kwa hiyo nakwenda kwanza nikitoka mlangoni tu nasimama nasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Nikimaliza hapo natazama juu. Ummu Salama anasema Mtume alipokuwa akienda nizami yake, amelala kwake, akitaka kutoka nje, akitoka nje anatazama juu, kisha anasema bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya bismillahi amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema ukisoma uradi huu, Ibilisi huwa anawaambia chawa wake, ebane jamaa kishapewa ulinzi huyo, amumwezi mwacheni. Unakwenda tu hivi. Pamoja na yote hayo kwamba umepewa ulinzi, na uchukue tahadhari vile vile. Sasa nikitoka pale nasoma a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim mara tatu. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitani rajim min hamzi wa nafthihi mara tatu. A'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir wa min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitan al-layli wan nahar wa min sharri tawariq al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khairi rahman mara tatu. Kisha nasema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu mara tatu. Alafu nasoma mara saba. Kisha nasoma Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr, la ilaha illa ant mara tatu. Kisha nasoma Allahumma hafidhni min yamini, Allahumma hafidhni min shimali, Allahumma hafidhni min amami, Allahumma hafidhni min khalfi, Allahumma hafidhni min fawqi, Allahumma hafidhni min tahti, wa a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti, la mara tatu. Ina maana ninasoma namaliza hii, naingia msikitini, napata rakaa mbili za alfajiri, kisha ninasubiri iqama. Hivi aliishi Rasulullah. Yani huwezi ukayafanya yote. Kuna wenzangu wanayafanya zaidi ya. Kuna mtu mmoja kijana tu kama huyu, yeye kwa siku anamswalia Mtume mara 3500. Jembe hilo, kijana tu kama huyu. Kwani utamuhesabu katika watu wazima huyu? Dogo tu hivi, bodi tu, hamna lolote, dogo tu huyo. Sawa. Au kama mtu kama huyu, hiki ndio kitoto kabisa. Ukigawa umri wake unaweza kukuta ukitoa miaka mitatu ile ya kunyonya, unaweza kukuta huyu mtoto ana miaka 11 huyu. Sawa. Watoto wenyewe wa siku hizi akhiru zaman, kiyama imekaribia, wanawe kukua kwa wakubwa. Sawa. Sasa hizi nyirani kwa nini nazifanya mimi ninapokwenda? Maana yake ni kwamba ninapokwenda, yani kama ninakwenda nazungumza na mtu siwezi kuzisoma, na ibilisi hapo hapo ndio anakupatia. Na nikitoka msikitini sasa, kuna nyiradi huwa nimeziacha mbili tatu, navuka barabara upande wa pili, sababu watu wanakuwa wanazungumza hili na hili, wana mazungumzo yao labda ya kikazi ya nini. Sasa mimi navuka upande wa pili, nishavuka upande wa pili, naanza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Kisha nakwenda subhanallahi wa bihamdihi mara 100. Kisha kwenda mpaka nafika naingia kwenye kizingiti cha mlangoni nyumbani, nimemswalia Mtume mara 100 au 111. Sawa, nasubiri kufunguliwa mlango, nasema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tunaishi namna hiyo. Ukiingia ndani unaingia na dua, Allahumma inni as'aluka khayral mawlid wa khayral makhraj, bismillah walajna, bismillah kharajna, wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Unatoa salamu alaikum, Soma qul huwallahu moja, unamswalia Mtume, unaendelea na mambo mengine. Waislamu tuishi namna hii, ndivyo Mtume alivyotufundisha sallallahu alaihi wasallam. Halafu watoto wetu wanapokwenda shule, niwaambieni ndugu zangu, kwa mfano, si watoto wanakwenda shule, sawa, ima ni watoto wa kike ama wa kiume ndio wanakwenda shule. Baba tunakwenda shule au mama, sawa. Mama anaweza kuyasimamia haya, yuko nao pale ndani. Haya, soma bismillahi alladhi la yadhurru, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un shay'un fil ardh. Anawasomesha wale watoto zile nyiradi za asubuhi. Akimaliza watoto wanakwenda tayari, watoto amewakabidhi kwa Allah. Tuishi namna hii, ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusiishi kiulaya ulaya. Tukiishi kiulaya ulaya itakuwa hatari. Ukiishi kiulaya ulaya unaweza kujikuta unaishi kipapai papai. Sasa haiwezekani. Tuishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuyamaliza yote, lakini angalau kidogo. Wewe unachukua hii, huyu anachukua hii, huyu anachukua hii, huyu anachukua hii, lakini wote tunamfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo darasa letu inaishia hapa. Kesho inshallah ni Alhamis jamani. Kesho mafaili yetu yanapelekwa Mwamba, mafaili yanapelekwa kesho. Kwa hiyo tusameheane jamani, sawa jamani, tusameheane. Na mtu mwingine anaweza kusema nani huyo shehe huyo huyo, achana naye, mimi simsamehe kabisa, mimi simpendi kabisa mawaidha yake. Basi nisamehe maneno ya Mungu na mtume haya, sawa. Na ukimchukia mtu, ndugu zangu, leo nilikuwa nazungumza na mwalimu mmoja wa sayansi pale shuleni kwetu Mkwajuni. Mimi ni mwalimu pale Mkwajuni, Ridha ni mwalimu wa somo la Arabic. Unajua serikali yetu ya Tanzania, Allah awabarikie, wamelipitisha somo la Arabic ni somo sahihi na linalokubalika kusomeshwa mashuleni na linafanyika mitihani kitaifa, na serikali inalisimamia kama masomo mengine wakati wa mitihani ya kitaifa. Sawa. Sasa mimi ni mwalimu pale. Sasa tulipokuwa nazungumza na mwalimu mmoja wakati wa breakfast, nikamwambia mwalimu, unafahamu maradhi ya vidonda vya tumbo, maradhi ya moyo, sukari, haya maradhi matatu yanatokana na watu kuwachukia wenzao. Kwa mfano, mimi namchukia huyu kijana Muhammad bila sababu tu, hajanikosea chochote, basi mimi namchukia tu, kila nikimwona najisikia vibaya, yani nakasirika, yani namtamania mambo mabaya mpate, lakini namuona mambo yake yanakwenda vizuri, nakasirika kweli kweli, alafu yeye mwenyewe hana habari kama namchukia. Ima vidonda vya tumbo au pressure, sukari itanipata. Hii ni hatari, na ndio maana Mtume akasema msichukiane, msihusudiane. Mtume alizungumza namna hiyo. Athari yake ukiwauliza madaktari, nadhani kama Dr. Janabi angekuwepo hapa, Allah amhifadhi huko alipo, ampe afya njema. Dr. Janabi nadhani kama anaulizwa na uhakika, miongoni mwa inayochangia maradhi, ugonjwa wa moyo, sukari, sawa, yani stress, hasira. Watu wa maofisini anamchukia tu mwenzake basi, na anaomba afukuzwe kazi ama ahamishwe pale, hata kama atafukuzwa ule mshahara hapati yeye, basi anamchukia tu mfanyakazi mwenzake. Unamkuta kidogo sasa, nasikia vidonda, nasikia moto tumboni, moto moto nini, moto moto nini, vidonda vya tumbo. Acha bifu, acha mashonde. Tumeelewana ndugu zangu? Allah atuhifadhi. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu kesho tena inshallah. Kesho Alhamisi mafaili yanapelekwa. Tukirudi hapa tujue ishakabidhiwa.